Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 25 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Neno la Mungu linatoka kwenye kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 3 mpaka wa 6. Ninaomba aliyefika aweze kutusomea.
Biblia inasema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Ataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani.
Amina. Mungu akubariki. Tarudia, naam, wakungojao hawataaibika. Ngoja nitarudia, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. 4. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. 5. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha habari kinasema Bwana akujulishe njia zake. Bwana akujulishe njia zake. Kichwa cha habari, Bwana akujulishe njia zake. Maana kama neno lake linavyosema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Utufundishe mapito yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Jioni ya leo tunajifunza Bwana atufundishe njia zake. Maana tuna safari ya kwenda mbinguni. Tunahitaji kufundishwa na Bwana. Maana kila panapoitwa leo, tunapokutanika, tunaposoma neno lake, tunaposikia mahubiri yake, tunahitaji kufundishwa njia za Bwana. Maana hapa hatujaja kujifunza jinsi ya kupigana hapa. Tumekuja jinsi ya kujifunza njia za Bwana katika maisha yetu ya wokovu. Mungu anapendezwa na yule mtu anayetaka kufundishwa njia zake. Mungu anapendezwa na yule mtu anayetaka maisha yake Mungu ayaongoze. Mungu anapendezwa na yule mtu anayehitaji kufundishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo anamhitaji mtu huyo. Anamhitaji mtu mwenye kiu ya kumtamani Kristo. Anamhitaji mtu mwenye hamu ya kuyajua matendo yake, ya kujua siri zake, ya kujua kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio anamtaka mtu huyo anayetamani kuzijua njia za Bwana ili aweze kutenda kama Mungu anavyotaka, ili aweze kumtumikia Mungu anavyotaka, ili aweze kuliishi neno kama Mungu anavyotaka. Ina maana anatamani ili aendelee kusogelea uso wa Mungu, ili aendelee kuzijua nguvu za Mungu, ili aendelee kuyajua matendo ya Mungu, ili aendelee kujua ukuu wa Mungu, ili aendelee kuzijua hata siri zake. Mungu anapendezwa na mtu huyo. Kwa hiyo jioni ya leo tunajifunza Bwana akujulishe njia zake. Taka kuzijua njia za nani? Njia za Bwana. Maana usipotaka kuzijua njia za Bwana, ina maana wewe sasa ni mtu ambaye hauna safari. Kwa sababu tunasogea kwa ajili ya kuzijua njia za Bwana, kuzijua nguvu za Mungu, kuzijua siri zake, kuyajua matendo yake. Na ndio maana tunasimama. Maana bila kumsikiliza Mungu anasema nini, haujaweza kusogea.
Bila kumsikiliza Mungu anataka nini kwako, haujaweza kupenya. Maana safari hii tulionayo ngumu, mwana wa Mungu. Wala tusitaniane wala tusipambane. Safari tulionayo hii ni ngumu, ni ngumu. Haitumii akili. Bwana Yesu asifiwe. Inatumia nguvu za Mungu na uweza wa Mungu, wewe utakayeutaka. Maana Mungu wetu halazimishi. Ina maana yeye amekwambia chagua uzima au laana, si ndio? Kwa hiyo sasa kazi ni kwako wewe mwenyewe. Jinsi gani unataka kumsogelea Mungu? Jinsi gani unataka kumjua? Jinsi gani unataka akufundishe? Jinsi gani unatafuta mapenzi kwake? Ina maana ni wewe mwenyewe kuweza kuusogelea msalaba kwa ajili ya kujikana kumtafuta Mungu. Maana wokovu sio mchezo wala sio lele mama. Mtu anayeona kwamba wokovu ni kitu cha kawaida, ina maana bado hajausogelea msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio kitu cha mchezo wala sio kitu cha lele mama. Ukiamua kujipanga, jipange kweli kweli. Ukiamua kuzibeba silaha, beba kweli kweli. Inapoanza vita, usishushe silaha yako chini. Unaposhusha silaha chini, adui anakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana masaa yote tunabaki tumesimama, si ndio? Tunabaki tumesimama, tunatafuta njia za Bwana, tunatafuta ukuu wake, tunatafuta matendo yake, tunatafuta uweza wake, tunatafuta siri zake, tunatafuta kila namna jinsi Mungu anatufundisha na kutuongoza. Kwa hiyo jioni ya leo tunajifunza ujulishwe njia za nani? Njia za Mungu. Maana akishakujulisha njia zake, waweza kumuuliza wakati wowote. Maana njia zake ameshakujulisha. Mwanangu, natakiwa kufanya hivi. Mwanangu, natakiwa kupitia mahali hapa. Mwanangu, natakiwa ukae utulie kwanza. Nitakwambia wakati wa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunajua kwamba Mungu huwa anasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu huwa anasema na anaongea na watu wake. Anawajulisha habari zake. Anamwambia, mwanangu, sasa nina kazi hii na hii na wewe. Ninahitaji sasa uifanye kazi hii kuanzia sasa au wakati huu, au aendelea kuomba. Ukifika wakati wangu nitakwambia simama. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kuangalia hata Bwana Yesu, Bwana Yesu alijua kabisa hakika anakwenda kumwokoa mwanadamu. Alijua kabisa, na kipindi alijua anakuja, alijua kabisa mimi ninakwenda kufa na nitakwenda kutiwa kwenye mikono ya waovu ambao wataniua kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu, si ndio? Lakini Bwana Yesu kipindi ambapo amejua kabisa lazima atasulubiwa, ni lazima atateswa, atapitia kwenye tabu na mateso, aliendea kwenye kutembea kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Hakuna siku aliyolala wala aliyokaa. Aliendelea kuihubiri injili ya Bwana, aliendelea kuwafundisha watu, aliendelea kuwaponya watu, aliendelea kuwafungua watu, aliendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akijua hakika mbele yake kuna shida inakuja. Ina maana Mungu alikuwa amesha kumwandaa. Pamoja na shida anayoiendea, ni lazima atapita sehemu hii, atafundisha neno lake, atawaombea wagonjwa nao watapata afya, atafufua watu nao watakuwa hai. Kwa hiyo aliendelea kutembea katika kuonyeshwa njia za baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi jioni ya leo tunatakiwa tuzijue njia za Mungu wetu aliye hai, ili tuweze kutembea katika neema yake, tuweze kutembea katika haki yake. Huwezi kutembea katika neema ya Kristo kama huzijui njia za Mungu. Huwezi kutembea katika haki yake kama huyajui mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujifunze, tujue njia za Mungu katika maisha yetu. Sio kwamba tunajiendesha endesha tu, mradi tumeingia hapa tumetoka, tumesikia neno la Mungu tumeenda. Hapana, inatakiwa tukae tulisome neno la Mungu tuweze kulielewa, na Mungu atufunulie, atuambie nini maana ya neno, tunatakiwa kusimamaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na maana jioni ya leo, mwana wa Mungu, hebu kama ulikuwa unajua wokovu ni lele mama, kuanzia jioni ya leo ujue wokovu sio lele mama, ujue wokovu ni vita, ujue wokovu ni kazi, ujue wokovu ni nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa sasa tuweze kuzijua njia za Bwana, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayetujulisha. Penda sana kusoma neno la Mungu. Penda sana kumwomba Mungu.
Penda sana kusikiliza maneno ya Mungu anapotumia watumishi wake, maana ndio aliowapaka mafuta ili waweze kutujulisha habari za Mungu, waweze kutuonyesha njia za Mungu, tunapitaje, tunaendaje, tunaishije, tutaishiaje katika wokovu tulio nao. Kwa hiyo inatakiwa tujue kabisa anaposimama mtumishi wa Mungu mahali hapa, ni Mungu anasema na wewe. Si kwamba unasema na mtumishi wa Mungu, ni Mungu anasema na wewe kutumia mtumishi wa Mungu. Lakini imekuwa ni wengi tunayapuuzia maneno ya Mungu. Tunaona kama vile wanatumia akili zao, tunaona kama vile wanatumia mawazo yao. Hapana, mwana wa Mungu, wanaposimama mahali hapa ni Mungu ameongea nao ili wanipe mimi jioni ya leo nataka nini. Mungu anajua nimepungukiwa wapi, Mungu anajua sina nini. Kwa hiyo anatumisha watumishi wake waweze kutuletea maneno ya Mungu katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishajua kwamba watumishi wa Mungu ni watu waliochaguliwa, ni watu waliotumwa ili waje wanene na watu wa Mungu ambao amewachagua kwa jina lake, hakika tutaweza kusikiza maneno ya Mungu yanasema nini. Lakini kama hatujajua kwamba hawa ni watumwa wa Mungu waliotumwa, wamepakwa mafuta na Mungu ili waje watuambie neno la Mungu, hatutaweza kuzijua siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siri za Mungu huwezi kuzijua eti kwa akili yako. Siri ya Mungu unaijua pale unapotulia katika mikono ya Mungu, chini ya miguu yake, kuyasikiliza maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mtumishi wake. Hakika unaweza kupenya katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tusiwe watafiti kwa ajili ya neno la Mungu. Inatakiwa tuwe ni watu tuliotulia kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini juu ya maisha yetu, kumsikiliza Roho Mtakatifu anataka nini katika maisha yetu. Maana Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu, na ndio Mungu alituambia tusifadhaike kwenye mioyoni mwetu, tumwache Mungu afanye nini? Aende. Lakini alisema ya kwamba sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Atakayewashindia dhambi, atakayewaongoza, atakayewakumbusha, atakayewapasha habari ya haki ya hukumu ya Mungu, atakayewaombea kwa kuugua kwa kutokutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ndiye tunayetakiwa tumshikilie. Anaposimama mtumishi mahali hapa, tunatakiwa tumuite sasa, wewe Roho tulikabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji sasa mahali hapa, tunahitaji kwenda na kula mezani pako kutumia mtumishi wako. Sasa tunakuhitaji Roho. Fungua masikio yetu ya rohoni, fungua macho yetu ya rohoni, tukusikilize jioni ya leo. Unataka nini juu ya maisha yetu? Unataka tukuone, tunataka tukusikie, tunataka matendo yako ya ajabu yaweze kutendeka katika maisha yetu, maana ndiye tuliokabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni watu tunarudi nyuma kila leo, tunashindwa kuzijua njia za Mungu, kwa sababu yeye alituahidi atatusaidia, atatutumia msaidizi, hatatuacha yatima. Hakutuacha wenye udhaifu, hakutuacha wenye huzuni, alituachia kitu ambacho kitatuongoza kama yeye alivyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Roho Mtakatifu amesimama kwa zamu ya Yesu alipokuwepo duniani. Ina maana alipokuwepo hakuwepo, alipoondoka akatuwekea. Maana tusiwe na huzuni, tusiwe tuna shaka, tuendelee kula, tuendelee kunywa, tuendelee kuishi maneno ya Mungu kama anavyotaka tuyaishi. Lakini imekuwa watu tunatembea kama sisi, yule roho tuliopewa hatumtambui wala hatuhitaji hata msaada kwake, tunajiendesha kama sisi wenyewe. Ndio maana kila siku tuko pale pale, tunazidi kutembea katika dhambi, maana yeye aliamua atatushindia dhambi. Kama hujatambua roho yupo kukushindia dhambi, ina maana utaendelea kutenda dhambi, si ndio? Maana yule anayekusaidia usitende dhambi haunaye. Hauwezi ukaishinda dhambi kwa akili, maana naye anayekushurutisha dhambi ana akili kukuzidi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana akili kukuzidi wewe, ana akili kunizidi mimi, lakini anashindwa na Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye aliyemuumba, kwa hiyo anazijua fikira zake, Anazijua hila zake, anaijua mipango yake, anazijua njia zake, anajua danganya yake, anajua kila kitu. Lakini mimi na wewe hatujui. Na ndio maana akatupa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndio utakapokuwa unafundishwa lile neno la Mungu, anakujulisha njia zako. Ndio maana unakuta wengine wanakuambia Roho Mtakatifu akaniambia inuka hapo. Unaanza kushangaa, huyu Roho Mtakatifu aliyemwambia inuke hapo ni wa namna gani? Ina maana mtu anayekwambia yule Roho Mtakatifu ndio maisha yake, ndiye aliyemkabidhi maisha yake, ndiye aliye kiongozi wake huyo Roho. Ndio maana anakuambia nikaambiwa amka, inuka uombe. Kazi ya Roho Mtakatifu hiyo, maana ndiye anayetuombea kwa kuugua, kwa kutokutamkwa. Ana nguvu ya kutosha katika maombezi. Ana nguvu ya kutosha katika kutushindia dhambi. Ukitaka kutenda dhambi anakuambia acha. Hapo unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kama hauna huyu Roho Mtakatifu, unapolianzisha unalianzisha mazima, hakuna kukuzuia. Maana mzuizi bado hujamhitaji wewe atawale katika maisha yako. Hujamhitaji wewe akujulishe njia za Bwana. Hujamhitaji wewe aishi kama jinsi Kristo anavyotaka uishi. Kwa hiyo tunahitajika tumuhitaji kwa nguvu, sio kwa polepole. Eti Roho Mtakatifu nakuhitaji. Waweza kufunga na kuomba pia ukimhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana matendo ya mtu aliye na Roho Mtakatifu yanajulikana, na mtu asiye na Roho Mtakatifu anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeko rohoni anamjua wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wa mwilini hamjui wa rohoni. Umeona? Ndio maana Baba anasema ninamjua kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa. Anatujua kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, aliyekabidhiwa. Roho Mtakatifu ndiye anayemjulisha habari zako, ndiye anayemjulisha habari zangu, ndiye anayemjulisha maisha yangu, ndiye anaujua mwenendo wangu, ndiye anajua huyu ameokoka, huyu hajaokoka, huyu ana roho hii, huyu yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana anapokuambia kitu mwana wa Mungu, usibishane naye. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukabishana naye ukasema yeye ni nani ananiambia maneno haya. Yeye ni wa tofauti na mimi na wewe. Ni wa tofauti kabisa. Huwezi ukajilinganisha na mtumishi wa Mungu hata siku moja. Yeye amepakwa mafuta na Mungu. Na tena anaweza kuisikia sauti ya Mungu kama anavyoongea mimi hapa. Ila wewe mwenzangu kwa njia ya ndoto. Na kama hauna Roho Mtakatifu hata kwa ndoto huipati. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo yanapita tu, yanapita tu. Haujajulishwa kwa sababu yule anayekujulisha wewe hujamtaka bado aweze kuendesha maisha yako. Hujamtaka Roho Mtakatifu. Hata kwa njia ya ndoto unaletewa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini hawa wenzetu wanaletewa kwa sauti. Kwa hiyo jioni ya leo Bwana akujulishe njia zake. Unatakiwa uishije katika maisha ya wokovu? Unatakiwa uendeje katika wokovu? Uliishije neno la Mungu? Maana wengi tunaishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaenda kinyume na matendo ya Mungu. Tunaenda kinyume na neno la Mungu. Lakini bado tunasema tuna safari ya kwenda mbinguni. Tuna safari ya kwenda mbinguni. Mtumishi wa Mungu akisema wangapi wanataka kwenda mbinguni? Hayupo hata wa kusema sitaenda. Wote tunanyosha mikono kanisa zima. Hayupo hata Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo hata Yuda. Wote tunaenda safari ya kwenda mbinguni. Wale wanafunzi 12. Si Yuda ndiye aliyemsaliti Yesu? Alikuwemo. Kwa hiyo ina maana sisi ni wote tuna safari ya kwenda mbinguni. Mtumishi wa Mungu anacheka tu, anatuombea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatujua. Anatujua.
Jioni ya leo tusitake njia za nani? Njia za Bwana. Tusijiendeshe. Huu mwaka tumeambiwa ni mwaka wetu wa ajabu. Mchungaji ametuambia mwaka gani wa kuinuliwa eti? Umeona? Utaheshimiwaje kama hauna Roho Mtakatifu? Utaheshimiwaje kama hauzijui njia zako? Hauzijui njia za Mungu, atakuheshimishaje? Wanaheshimishwa wale wanaozijua njia za nani? Njia za Mungu, wanaotembea katika mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu, wanaoliishi neno, wanaishi katika hali ya utakatifu. Sio watu wenye kununika, sio watu wenye kukata tamaa, sio watu wenye kufolea watumishi wa Mungu, sio watu wenye kudharau watumishi wa Mungu, sio watu wenye kuwakemea watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wamekamilika katika njia za Bwana, ndio watakaweza kuheshimishwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kwamba kusema hata mimi ambaye sina Roho Mtakatifu au sizitaki njia za Bwana nitaheshimishwa. Hapana. Inatakiwa leo tuzijue njia za Bwana, tuyajue mapenzi ya Mungu, tufuate mwenendo anaotaka Mungu twende, ndio atakapotuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Festo, hebu naomba unisomee mstari wa kuanzia huu wa 4, nisomee wa 4.
Biblia inasema, E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako.
Amina, ubarikiwe. E Bwana, unifundishe njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Unijulishe mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayejua njia za Bwana ni lazima Mungu amjulishe mapito anayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu anasema hivi, kwenye Biblia hakuna neno liliokaa mbadala. Maneno yote yana kazi. Ukifika wakati wa Bwana utalitamka lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno la ziada pale, yote yana kazi na yote yanasimama kwa utendaji wa Bwana. Mungu amesema atakujulisha mapito yako. Unapotaka kuingia kwenye tabu, neno lake linasema ya kwamba hataruhusu jambo bila kutujulisha. Kwa hiyo anakujulisha kitu gani unakiendea mbele. Sasa kama usijue njia za Bwana atakujulisha vipi? Maana kama unazijua njia zake lazima akujulishe. Atakujulisha kwa njia ya ndoto, atakujulisha kwa njia ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia tayari unaanza kujipanga. Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenijulisha. Neno lako linasema hautaruhusu jambo lolote bila kunijulisha. Tayari anakujulisha mapito yako, naendea pito gani hapo mbele. Inabidi sasa uanze kujipanga. Mungu, niko mahali hapa, ninakuhitaji sasa. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, ninaomba uniongoze jinsi ya kuweza kuomba hii kazi ulionipa. Nisitumie akili zangu wala mawazo yangu. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji sasa, ninahitaji uniongoze jinsi ya kuomba, maana mimi kuomba sijui. Roho Mtakatifu atakujulisha jinsi ya kuombea pito ambalo Mungu amekujulisha. Bwana Yesu asifiwe. Anakujulisha jinsi ya kuomba. Unamuuliza Mungu, nifanyeje sasa? Anakuambia omba maombi haya. Omba maombi ya mamlaka. Naingia sasa. Naombaje Bwana Yesu maombi ya mamlaka? Nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu zote za ule muovu. Hakuna kitakachokuzuru kwa jina la Yesu. Unaanza sasa. Umepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nini? Na nge. Hakuna kitu kitakachokuzuru. Neno moja, kuwa na imani. Amini pasipokuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mashaka mashaka pamoja na kulitaja neno lake, hautapata chochote. Litaje neno la Mungu ukiwa na imani ya kuamini, Bwana Yesu umenijulisha. Sasa Bwana, ninahitaji uniipe sasa huyu Roho Mtakatifu aingie kwangu, aniongoze jinsi ya kuomba. Umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu zote za roho kila chako nizuru. Kwa jina la Yesu nakamata mapepo sasa, na imani ya kuyakamata unayo, si ndio? Sio unaingiza unaigiza, utatoka umepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapopambana unapambana kweli, mwana wa Mungu, sio kwamba eti unaenda lele mama. Ndio maana nimewaambia kwanza hivi, wokovu sio lele mama kama unavyofikiria kwamba unakuja kusikiza neno la Mungu na kutoka mahali hapa. Kama umejipanga kweli, vaa silaha zote za Mungu.
Vaa silaha zote za Mungu, mwana wa Mungu, pigana. Yale maombi ya kipindi yaliyopita juzi hapa. Cheza na Mungu wewe. Watu walikuwa wanapambana vita mpaka unajiuliza, temu hii Roho Mtakatifu ameshuka kwa watu. Watu walibeba silaha zao kupigana kweli. Kwa hiyo ina maana ukiingia kwenye maombi ni kupigana kweli, sio kucheza. Sifikiri tunaigiza. Shetani anataka aturudishe nyuma tulikotoka. Hataki tuendelee kusonga mbele kuzijua siri za Mungu. Hataki kutuona tunapata ushindi wa Kristo. Hataki tuzijue njia zake. Kwa hiyo ina maana anasimama ama zangu ama zako. Kwa hiyo natakiwa kupambana kweli. Kwa hiyo natakiwa uwe na imani, umtake Roho Mtakatifu, uweze kuzijua njia za nani? Njia za Mungu. Ndio utaweza kushinda. Na dhambi zinatushinda kwa sababu hatuna imani, hatuna Roho Mtakatifu wa kuweza kutuongoza, na hatutaki kuzijua njia za Bwana. Mwingine anaanza kusema, nimuulize Mungu tena, akiniletea makubwa zaidi mimi nayafanyaje? Akuletea makubwa zaidi, si unajipanga sasa jinsi ya kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana shetani anakuletea hofu, makubwa yapo. Mungu aweze kukuletea kitu ambacho huwezi kupambana nacho. Hata ukiuliza makubwa yote atakuonyesha yale yenye nguvu ya kukutosha wewe, si ndio? Ambapo imani yako inatosha, unaweza ukapambana na ukatoka umeshinda. Kwa hiyo hizo hofu anazokuletea, unaogopa kumuuliza Mungu, unaogopa kusimama kwa ajili ya kuzama, mwambie shetani akupishe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama kwa zamu yako, muite Mungu akuonyeshe njia zake, akupe Roho Mtakatifu mwenye nguvu atakayetuongoza na atakayekujulisha mapito yako. Hauwezi ukaishi bila mapito mtu uliokoka. Lakini kama hujaokoka utaishi luxury. Watu wanalia wanaomboleza, wewe uko haleluya. Jamani mimi Mungu niko, wewe uko haleluya. Maana adui yeye anajua wewe ni wa kwake. Akija akipita anakupitia, maana ni haki yake. Kwa hiyo hawezi kukuumiza. Wewe unaweza ukaumiza mwanao kweli? Unaweza ukampiga mwanao bila kosa? Hamna. Kwa hiyo na yeye hawezi kukupiga, maana anajua huyu ni wangu. Ninapambana na wale walionichomoka, wale ndio nawataka niweze kuwarudisha kwenye himaya yangu. Kwa hiyo anapambana sasa. Na wewe sasa kama umezubaa zubaa, tunasikia tu fulani alirudi kwenye ulevi, fulani amerudi kwenye madawa ya kienyeji, fulani amerudi kwenye uchawi, fulani amerudi kwenye uzinzi, yuko kwenye ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Amerudi kwenye uongo, mchonganishi. Ina maana amekupitia. Sasa mwana wa Mungu, tuzitake njia za nani? Njia za Mungu jioni ya leo. Tuzitake na nguvu zake na uweza wake. Mtakeni Mungu na njia zake. Mtakeni Mungu na nguvu zake. Hatushindi kwa maneno. Hatushindi kwa kelele. Tunashinda kwa hali ya utulivu na utakatifu. Mungu wetu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba unisomee mstari wa, umesoma wa 4? Hebu soma mstari wa 5.
Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa.
Hebu rudia tena.
Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa.
Amina. Ubarikiwe. Uniongoze katika kweli yako na unifundishe, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na Mungu wewe, nitarudia tena, maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu na kungoja wewe mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Taka Mungu akuongoze katika kweli yake. Usitake ujanja ujanja. Mtake akuongoze katika kweli yake, katika haki yake. Akuongoze. Hata kama anakwenda kukuumiza, we kubaliana naye. Akupeleke tu anavyotaka.
Maana yeye ndio mwenye uzima wako. Maana yeye ndio mwenye uhai wako. Maana yeye ndio mwenye wokovu wako. Maana yeye ndiye mwenye afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata usipotaka akuongoze, unakwenda kuangamia. Kubali kunyenyekea tu. Kubali akusurubishe tu. Kubali akupeleke anapotaka, hawezi kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima itafikia sehemu atajitwalia utukufu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda utukufu. Anapenda utukufu kutoka kwako na kwangu. Unapopigana vita na kushinda, inapojulikana kwamba kweli yule mama ana Mungu, utukufu unamrudia nani? Yeye. Lakini pale unapolegea legea, shetani anakutwanga, unamuingizia Mungu hasara. Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki hasara katika maisha yetu. Mungu anataka faida. Mpelekee Mungu faida katika maisha yako ya wokovu. Usimpelekee Mungu hasara kwa ajili ya kushindwa. Unaposhindwa ni hasara. Kwa nini ushindwe wakati unatakiwa usitake njia za Bwana? Kwa nini ushindwe wakati unatakiwa ujue wokovu wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Wewe vumilia. Watu tumevumilia mangapi? Watu tunateseka mara ngapi? Watu tumechekwa mara ngapi? Tumedharauliwa mara ngapi? Lakini bado tuna Mungu tunaye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila leo tuko mahali hapa tunamtaka Bwana. Tunajifunza kutoka wazazi wetu. Baba anatuambia kufika mwezi wa 5 na miaka 40, mwana wa Mungu kwenye wokovu. Hajawahi kurudi nyuma, hajawahi kuasi. Wapo wanaendelea kusonga mbele. Na mama yetu yupo. Ni magumu mangapi anayoyapitia? Ni misukosuko mingapi anayomkuta? Lakini yupo. Hajashusha silaha zake. Hajafika sehemu akachoka. Japokuwa shetani atamuumiza, lakini anaye Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasimama hapa anashuhudiaga matendo makuu ya Mungu mpaka mnashangaa, lakini ana silaha zake hajaziacha. Maana njia za Mungu anazitaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwenye njia za Mungu hawezi akaanguka hata siku moja. Maana anazijua njia za Mungu, na akimwita Mungu anasema niko hapa. Niko hapa. Anaanza kupeleka hoja zake. Mungu anasema niko hapa, kwa sababu anazijua njia zake. Anajua hajaona hata Mungu mwenye haki akamwacha, hata watoto wake wakawaombaomba mikate. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wao tunawaona wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wako mahali hapa wanaendelea na Bwana Yesu. Wapo kwa sababu wazazi wao wamesimama. Maana watoto wetu wanatuangalia, mama ni wa namna gani au baba ni wa namna gani? Baba yetu ni wa hivi na mama yetu ni wa hivi. Nyinyi ndio dira kwa watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendelea kutembea nyuma yenu, wanaangalia baba anaamini, mama anaamini, wanaendelea kusonga mbele. Wakifika sehemu wakichoka, mama anabeba mzigo. Mungu angalia wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibu. Mungu anajibu. Tusichoke, tusishushe silaha. Mimi huwa najivunia sana hao wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Ninadhani hata ndio maana niko mahali hapa mpaka leo. Najivunia kwa sababu ninawaona jinsi wanavyotembea. Ninaona jinsi makuu yao Mungu anavyowatendea. Watoto wao ninawaona. Mimi nimewakuta jamani hapa, wako kule jamani. Nawaambia ukweli, nisikilizeni mimi. Hawa watu wana nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawajafika sehemu wakachoka pamoja na tabu zao na mateso yao. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa zaidi tutake njia za nani? Njia za Mungu. Bila neno wangekuwa wameshaacha. Watoto wao wangekuwa waeleweki. Usifikiri kwamba eti hawana mapito, wana mapito na nyinyi wenyewe mnayajua mapito wanayoyapitia. Mbona hawajazishusha silaha? Lakini bado wanaendelea. Maana wanamtaka Mungu na nguvu zake. Na tena njia zake wanazitaka ili waendelee. Wanakuambia Mungu hajawahi kumwacha mtu hata siku moja, ila mtu ndio anamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ndiye anamwacha Mungu, ila Mungu haachi mtu.
Uvumilivu ndio unatushinda. Na kwa sababu hatuzitaki njia za Mungu, hatutaki atuonyeshe mapito yake, tunaona kama kwamba tunaenda kuangamia, tunaona kwamba mapito ni magumu. Hayo magumu ndio saizi yako mwana wa Mungu, uendelee kusogelea msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri mbinguni tunaingia kwa lele mama? Tunaingia kwa mkiki na vishindo. Beba silaha zote za Mungu ili uendelee. Mimi mara nyingi huwa nikishindwa nakimbiliaga hapo, mama nisaidie, baba nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilipitia mapito, mwana wa Mungu. Acha mchezo. Yalifululiza. Leo hili, kesho hili. Nachokwambia ndivyo hivyo. Jumamosi hili, Jumapili hili, Jumatatu hili, Jumanne hili, ikaingia hofu ya kibinadamu. Bwana Yesu, naomba unisaidie sasa. Nikakimbia kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ndio maana nawaambia wako tofauti na sisi. Usije ukadharau hata siku hii, atakalo kuambia hilo hilo lichukue. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyomwambia akaniangalia akacheka, akaniambia utakuja nyumbani. Nafika nyumbani ananiambia yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Yamekwisha. Nikarudi. Na kweli yalikwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kama ningezubaa nikakaa tu nikasema sasa Mungu nimetosha, ningekuwa nimeisha njia tofauti. Lakini nilipoona vipi sasa mashambulizi yamekuwa makali, yupo aliyepakwa mafuta kwa ajili yangu, nikamfuata. Ndio mpaka leo niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana usifikiri kwamba eti wewe unakaa tu asubuhi uliamka salama, jioni ukaamka salama. Hebu jipeleleze. Jipeleleze safari yako ni ya namna gani ulionayo wewe, na ambayo ni ya luxury tu. Huwezi kusikia wewe ulikuwa na hili, usikii ulikuwa na hili, usikii ulikuwa na hili, wewe ni haleluya. Ukifika hapo unatoka unafanya nini? Zitake njia za nani? Njia za Mungu. Utake na nguvu zake na uweza wake. Mara nyingi ukitaka ushinde safari yako, mambo ya ushuhuda, mfuate mama yako. Unaona sehemu umechoka, umelegea, mfuate mama yako huyo. Shuhuda zake zitakusimamisha kabla ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia hawajalegea hawa watu jamani. Hawajalegea. Wewe mwenyewe ni shahidi, hawajalegea. Unajua kabisa hawajalegea. Bwana Yesu asifiwe. Asiyejua ni yule ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake, hawezi kujua. Lakini aliye na Roho wa Mungu anajua. Hawajalegea. Wana safari. Na hiyo safari tunatakiwa na sisi tuwatake ili watuongoze jinsi ya kuifikia hiyo safari na kufika salama mikononi mwa nani? Mikononi mwa Mungu. Kikubwa zaidi ni kuwaombea. Ni kama vile umepanda mahindi yako shambani. Huwezi ukayaweka tu shambani ukayaacha. Inabidi uanze kuyapalilia, si ndio? Kuna palizi ya kwanza na ya pili, huenda na ya tatu shamba likawa safi, si ndio? Hapo sasa mazao yako yatakuwa mazuri yenye faida. Kwa hiyo kama unahitaji faida kutoka kwao, waombe. Unataka faida kutoka kwao, waombe. Ili Mungu aendelee kuwainua, aendelee kuwapigania, aendelee kuwatetea, aendelee kuwawezesha. Kikubwa zaidi, kuwa mnyenyekevu chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Penda watumishi wa Mungu. Penda sana hao watu. Maana ukiwapenda utataka vitu kwao, si ndio? Ina maana ukiwachukia hautataka vitu kwao. Haiwezekani kama mtu haumpendi ukatamani hata ukae naye. Ina maana unayempenda utatamani kukaa naye. Utapenda kumsikiliza anasema nini. Utapenda kumsikiliza njia zake zinakwenda vipi. Lakini kama humpendi huwezi kutaka hata maneno yake. Tunatakiwa tuwapende, na tukiwapenda tutapata vitu vizuri kutoka kwao. Lakini kama tutaendelea kukaa tofauti tofauti, mara tunaogopa, mara sijui wakoje, mara ni wakali mno, mara sijui nini, hatutafanikiwa katika maisha yetu. Maana hawa watu ndio tuliopewa sisi mahali hapa.
Kama unamwogopa baba yako au unaogopa mama yako, shida yako utampelekea nani? Au mtoto wako ndani anakuogopa we mama, hakuambii shida zake. Amekaa tu anajifia, hata kama ana shida na nguo hasemi, yupo tu namuogopa mama, nikimwambia mama hata ninunulia, nikimwambia baba hata ninunulia. Unategemea utapata wapi msaada? Pamoja na ukali wake, nenda mama, ninataka nguo, au mama nataka madaftari. Pamoja na ukali wake, naye ana akili, ana haki, una haki kwake yeye. Anajua ni mwanangu, ana haki, nimpe madaftari hayo. Na mtu hawezi kuwa mkali bila kumkosea. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu wetu ni mkali tunapomkosea, lakini tusipomkosea Mungu wetu sio mkali. Mungu wetu ni mpole sana. Kwa tunapoona wakali, jua kwamba kuna sehemu tumewakosea. Kwa hiyo ndio maana ukali wao tumeuona. Lakini kama tujawakosea hatuwezi kuona ukali wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusionywe? Kwa nini tusikaripiwe? Kwa nini tusirudiwe? Kwa nini tusiweke kwenye msimamo? Natakiwa tuende katika mwenendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunaambiwa ndio tunaona kwamba ni wakali. Ni wakali, ni wakali. Babako akikupiga huwezi kurudi kwa babako, si unarudi? Sasa hao ndio wana safari yetu. Wewe kama una safari ya mbinguni, hao ndio safari yako jioni ya leo, kama uliko juu. Hao ndio wana safari yako, hao ndio watakao kufanya Bwana Yesu akupokee. Na kama ndio unawachukia, unaona mbingu hizo wanaenda wengine. Jioni ya leo tunajifunza. Yaani hao ndio tiketi yako mwana wa Mungu. Hakuna tiketi nyingine. Hao ndio tiketi sasa ya kukufikisha mbinguni wewe. Maana hujakabidhiwa kwa mchungaji mwingine, umekabidhiwa mchungaji gani? Si ndio hapo liliotiwa jina la Bwana mahali hapa. Utakapomuita Mungu ataitika. Na hata kama unahama, we hama aga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiondoka bila kuaga, unajichanganya huko. Maana hujaaga hapa. Huyu ndiye alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye umechaguliwa kukaa kwake, umemtoroka. Unapokwenda kule hakuna chochote utakachokifanya. Matokeo yake iko siku moja atokee nabii au mtumishi uliyekimbilia kwake aambiwe nenda rudi ukaage kwa mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Amefunuliwa siri. Nenda kaage kwa mchungaji wako. Muda uliopoteza ni mkubwa. Umekaa katika giza, umekaa tu hapo, hamna kinachoendelea. Hawa ndio ufunguo wa maisha yetu ya kwenda mbinguni. Zitake njia za Bwana akujulishe. Maana usipozitaka njia za Bwana hautayajua haya. Unaona kama kitu cha kawaida. Unaona safari ni ya kawaida. Ila mtu anayeona safari ya Mungu ni ngumu, anajua kabisa safari ya Mungu sio ya kuchezea. Hao ndio tuliokabidhiwa. Tunatakiwa tuwapende, tunatakiwa tusikilize wanasema nini, tusiwe kinyume nao. Tunapokuwa kinyume nao, Mungu anakasirika, mwana wa Mungu. Mungu anakasirika sana. Ndio maana unakuta wengine wanapata mapigo makubwa makubwa, hawayajui mapigo yale yametokea wapi. Lakini kwa sababu wako kinyume, Mungu anaruhusu mapigo na wao hawayajui mapigo yanatokea wapi. Tumtake Mungu na njia zake ili atufunulie mapito yetu, ili atuongoze tuishi katika maisha ya utauwa. Tuliishi neno, tusiwe neno linaenda peke yake na sisi tunaenda peke yetu. Tunapolisema lile neno linaishi pamoja na sisi, sio tunakuwa tofauti na neno. Ukisema ndio iwe ndio, sio hapana. Wokovu umeuamua kweli, endelea na wokovu huo. Mungu mtake kwa bidii sana, naye Mungu ataweza kutenda. Kwa hiyo jioni ya leo tumtake Mungu na nguvu zake, tuwapende watumishi wake, ndio watakaotuvusha. Huwezi kuziendea baraka bila mtumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eti unasema kwamba nimebarikiwa kwa akili zangu. Umebarikiwa kwa akili zako wakati usiku kucha wanalala, wanakesha, wanakuombea. Kuna mambo mengine ambayo Mungu anawajulisha wewe huyajui. Wewe upo tu unaishi, wenzako wanabeba mizigo, Wanalia na kuomboleza kwa ajili yako, alafu unaanza kusema mimi nimepata kazi kwa nguvu zangu, mimi mwenyewe ninaweza mwenyewe. Hapana. Jioni ya leo neno la Mungu linatuambia hawa ndio wanaotufikisha safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Kama ulikuwa ujui, ulikuwa na kitu cha kawaida, geuka jioni ya leo uweze kuzipata baraka zako, uweze kupata wokovu wako, uweze kupata ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa ushuke unyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili Mungu akuwezeshe. Ninaeleweka nachofundisha? Tunatakiwa tumuishie Mungu, tusitake nguvu zake, tuwapende watumishi wa Mungu, tusiwe kinyume nao, tuwe pamoja nao. Wanapocheka na kufurahi tunapata baraka. Wanapocheka na kufurahi tunastawi katika wokovu. Wanapocheka na kufurahi tunaliishi neno. Bwana Yesu asifiwe. Changu hakuna changu, ni chetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaposema kwamba nilimtolea Mungu nikabarikiwa, ina maana umetoa kwa moyo wa kupenda, si ndio? Inatakiwa tupende siku zote kuifanya kazi ya Mungu pamoja na watumishi wa Mungu. Hebu tuone. Naomba tusome Zaburi 89. Zaburi 89 mstari wa 20 mpaka wa 23. Ninaomba unisomee.
Biblia inasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatomuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia.
Amen. Umeona? Umeona neno la Mungu linavyotuambia? Naomba urudie Festo 20. Haitakiwi kuwachukia watumishi wa Mungu.
Biblia inasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia.
Amen. Watapigwa watesi wake wanaomchukia mbele zake, maana amempaka mafuta yake. Ni thabiti mbele za Bwana, ana nguvu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haitakiwi kuwachukia watumishi wa Mungu. Tutapondwa kabisa. Wewe unafikiri kama vile ni siri. Utafanya siri wewe mwenyewe katika moyo wako, unaona ni siri. Unamchukia kabisa mtumishi wa Mungu, unachukia kabisa mama mchungaji, unachukia kabisa, unasema hawa watu hata wangetoweka tu ndani ya moyo wako. Unawaza, yani ukiwaona kama unataka kupasuka, maana wanakueleza kweli ya nani? Kweli ya Mungu. Na wewe hutaki kuisikia ile kweli. Kwa hiyo unakasirika sana kwenye moyo wako. Mungu anasema atakuponda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anajisifu. Ina maana amempaka mafuta yake, na tena nguvu yake iko kwake, na amewafanya kuwa thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maadui zake wote Mungu atawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa zaidi, tukitaka tusogee, hebu tutulie, tuzitake njia za nani? Njia za Mungu. Na kama moyo wako unaumia unapoambiwa kweli ya Mungu, hebu mwambie Mungu, ninaomba huu roho inaoumia, ninadhani ni Mungu, ni wewe unataka kuniponya mimi, unataka kunigeuza Mungu, unigeuke, nikugeuke wewe Mungu, ninaomba hii roho uniondolee kwa jina la Yesu, maana itaniangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni chuki imeshaingia, na unataka kuangamizwa, ina maana kama uwapendi unataka kwenda kuangamizwa. Maana usiyempenda unamtafutia na hila na kazi ndani yako, nimfanye nini, nimfanye nini? Utatamani hata kuitoa roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Utatamani itoe hata roho yake kwa sababu humpendi. Lakini kama unampenda, hata kama atakuingia kwenye Mabaya unaumia moyo. Unaingia kwenye maombi unaanza kumlilia Bwana Yesu. Ninaomba umlinde, ninaomba umtunze, tunza hivi, unalia na kuomboleza. Maana huyo mtu unampenda, si ndio? Lakini unayemchukia hata Mungu naye ashughulike naye. Useme Mungu ashughulike na mtumishi wa Mungu. Hey, hicho kibao kinageuka kinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana amesema atawaponda maadui zake. Wewe unaposema ashughulike naye, Mungu anageuza anashughulika na wewe. Sasa ndio kitu kinachosema kwamba kisasi ni cha Mungu, na Mungu atoapo hukumu utoa hukumu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aone haki akitoa kisasi, na hukumu yake anapohukumu anahukumu kwa haki. Huwezi ukasema Mungu amekuonea, kwa sababu hana upendeleo. Litakako kukuta ndio lina haki yako ambalo ameliruhusu lije. Lakini kwa nini tukutwe na haya maneno, mwana wa Mungu? Tugeuke. Tusitake njia za nani? Njia za Mungu. Tuitake haki yake, tuutake wokovu wake, tuzitake siri zake, tuyatake mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tutaweza kufikia uzima wa nini? Uzima wa milele. Tusiwe ni watu wenye kucheza, ambayo hata leo uijui kesho yako, hata mimi sijui kesho yangu. Kesho yake ikifika, ndugu yangu, na nyamaza kimya, jehanamu inakuita. Umejisomba wakati wote, tunakuja mahali hapa tunaimba na kuomboleza, alafu tunaenda jehanamu mchana mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mtakeni Bwana na njia zake. Tukimtaka Bwana atatuonyesha mapito yake, atajulisha njia zake, atatujulisha haki na hukumu yake, atatujulisha mambo yake yote. Kwa hiyo ina maana tutatembea katika mstari ambao Mungu anataka tutembee. Lakini tusipomtaka Bwana, tutaendelea kuingia katika hali mbaya ambayo Mungu atatupiga na sijue tumepigwa kwa nini. Tutaendelea kulia na kuomboleza, tusijue msaada wetu unatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atubariki sana. Ninaomba tusome hii mistari, tuandike mistari hii ili tuende tukajisomee nyumbani. Ninaomba huu mstari wa 4 ambao ukajisomee nyumbani. Mstari wa 4, andika Kutoka 33:13. Kutoka 33:13. Alafu uandike Zaburi 143 mstari wa 8. Alafu uandike Mithali 8:20. Tarudia. Kutoka 33 mstari wa 13. Kutoka